Jinsi ya kuapply kazi za kujitolea Denmark. Kuna hii organization ambayo inaitwa icye.dk, ICYE Denmark. Hii ni organization ambazo ziko nchi 41 ambazo zinabadilishana vijana kwenda kujifunza utamaduni wa nchi nyingine ambazo ziko kwenye hii organization. Denmark, Germany ipo, Austria ipo, Poland ipo na nchi nyingine nyingi sana. Uganda, Kenya, Ghana zipo zote. Sasa hizi kuna kuwaga na fursa ambazo unatakiwa uzi apply nchini kwako kwenye ofisi, maana ICYE ipo pia Tanzania. Unatakiwa kwenda pale kuwaambia kwamba wewe unaomba kwenda kuvolunteer Denmark. Wao hawataji wewe uombe kutoka huku moja kwa moja online, upitie kwenye nchi yako kwanza, kwenye ofisi ambayo ipo ya ICYE. Kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii, please subscribe, share, like kwa ajili ya information nyingi kama hizi za kuvolunteer, information za kazi ughaibuni, information mbalimbali ninazozitoa kwa ajili ya safari. Nina booking, accommodation, flight, vyote unavyovijua vya safari. Na jambo jingine, kuna wengine ambao wananiambia dada, wewe unatuacha juu juu sijui nini. Jamani, mimi tayari nawapa information na nyie pia mnatakiwa mjiongeze. Nifuatisheni, mimi sitaki kuapply, ninawaonyesha nyie. Ninawafikisha mpaka sehemu ya kuapply, tunaenda hadi kwenye email nawaonyesha. Unatakiwa ufanye hivi, ingiza email yako, ingiza na password uweze kuapply. Nyingine unaambiwa apply by email, eh? Unatakiwa utume email, uupload CV yako. Ndio ninavyoelekeza. Lakini sasa wenzangu nyie mnataka nitafune mpaka niwamezee kabisa. Hizi information wengine wanazitoa kwa hela. Ukimuuliza kwambia kuniona mimi lazima utoe $100, kuniona mimi lazima ndio upate information za safari. Lakini mimi ninazitoa bure bure. Sasa basi twende moja kwa moja tukaangalie kwenye hii hapa website kuna kitu gani. Tutaona hapa, unaona kabisa kuna hii flag ya Denmark. Tutaiacha hii icy.org hii hapa. Kumbuka kuna nyingine ni za mascam. Yenyewe ni hii hapa ambayo inasema icye.dk. Tunaikliki hii hapa. Tayari inatuonyesha kitu kama kinasema experience cultural exchange volunteer in Denmark. Mambo ndio hayo. Huku ni information tu nyingine. Sasa tutakuja hapa, umeona, utakuja hapa kwenye hichi kindege volunteer in Denmark. Utakuja hapa uta click. Tumeshapata majibu. Tumeshapata majibu yetu. Hapa inatuambia when you need to decide if Denmark is a country you want to live and volunteer in, it is helpful to know something about the country. The following links will provide you with various information about Denmark and the Danes, as well as information about what it's like to be a volunteer in Denmark. Jamani, utakapofanikiwa kupata hii volunteer, ujue tayari umeshapiga hatua, kwa sababu ukiingia Denmark labda kwenye long term ambao ni 6 months au short term, tayari umeshaingia kule na unaweza ukapata connection nyingine ukarudi na ukaenda tena. Kwa hiyo vifursa kama hivi tusiviachie kwa wale wenye age zinazowaruhusu. Mimi umri wangu tayari umeshapita hapa, ni mtu mzima. Kwa nyie ambao mko 18 up to 30 unanisikiliza hapa, Anza kuitafuta hiyo ofisi tunaoenda kuiangalia sasa hivi. Unaenda we mwenyewe mpaka kwenye hiyo ofisi hapa Tanzania, unawaomba kuvolunteer. Sawa? Changamkia fursa kama hizi. Hizi ndio fursa ambazo zitakufanya wewe kusafiri kwa urahisi. Sasa tutaenda kuangalia hapa inatuambia nini. Aya, mtu anasema hivi ISC program 18 up to 30 years old EU citizen from partner country to the EU have not previous participated in ESC or EVS program. Have not, wao hawashiriki. ESC European Solidarity Individual Volunteering formerly called the EVS program is a program financed by the European Union where you can volunteer in Europe for 2 up to 12. Hao ambao wako mle ndani ya EU hawa involve wao. Hii ni kwa ajili ya hao ambao wako nje. ESC individual volunteer is for EU citizen and for citizen from EU partner country. Hii ndo ESC. As an ESC volunteer in Denmark, you can work with different projects dealing with topics such as education, children. Hayo ni maelezo ambayo, lakini inatuambia hivi kwamba EU citizen or from partner country to the EU have not previous participate in ESC or EVS program. Sasa nakwambia hii ni ISC, hii ya kwetu ni ICYE program ambao ni 18 miaka mpaka 30. Hii ndio ya kwetu tunayo apply from a country within the ICYE Federation, ambayo yani nchi ambayo ziko kwenye hii organization. The ICYE program is a long-term program where you can work for 6 to 12 months in countries. Hii hapa ni kwa ajili ya wale ambao wako within the EU na hii ISC na hii hapa ICYE ni kwa ajili ya wale ambao wako kwenye hii organization ambao wako nje pia ya Denmark. Inakwambia it is a long term program where you can work for 6 or 12 months in countries all over the world. The ICYE program is for the age 18 to 30. You need to have another ICYE organization as your sending organization. Find the list of ICYE organization on the international ICYE website and contact the one in your country or a neighboring country. Yaani kama hapa haipo hiyo organization ya ICYE, unaweza ukaenda hata Kenya, lakini uzuri Tanzania ipo. Sasa ili tuione Tanzania iko wapi na utaenda wapi, tunaingia hapa ICYE organization, ndo huu moja sasa wa ICY, tunafungua hapa, tunaona tayari imeshafunguka. Unaona imeshafunguka. Tunaenda hapa tunaangalia hizi ndio sasa ICY organization. Hizi ndizo nchi ambazo zipo. Kama ukiona utaki Denmark, unaweza ukaenda Amerika. Kuna Argentina, Bolivia, Brazil, Colombia, Costa Rica, Ecuador, Hiyo Honduras, Mexico, Peru, United States of America pia ipo. Ukitaka kwenda kuvolunteer unaenda tu kuwaomba kunani kwenye ofisi. Kwenye Asia Pacific kuna India, Indonesia, Japan. Hizi ndizo ziko kwenye IC. Ukisoma hapo inakwambia ICYE, International Cultural Youth Exchange. Sasa tunaangalia na hii Europe kuna Austria, Denmark, Finland, France, Germany, Iceland, Italy, Poland, Russia Federation, Spain, Switzerland, Turkey, United Kingdom. Hizi nazo zote ziko mwadi Turkey. Twende sasa tuangalie Tanzania. Unatakiwa kwenda kuapply kwenye nchi yako, kuwaomba, kuwauliza ufanyeje, wao ndo wakutume, yani wao wakutume kwamba hawa wanakuja kuapply, wewe kama wewe uwezi. Kwa hiyo nenda hapa kwenye Tanzania, tunaenda tunafungua Tanzania. Tanzania imeshafunguka, unaona nasema ICYE, International Culture Youth Exchange. Ehe, Tanzania ipo. Twende tukaangalie Tanzania, ndio hii hapa. Inasema United Planet Tanzania Organization Contact Detail, United Planet TZ, PO Box ndio hiyo, ploti 288 block 41 Kinondoni. Ofisi yao ndo ilipo Kinondoni. Telephone number, chukua hizi namba, email tzdirector@unitedplanet.org. Facebook ndio hiyo namba hiyo hapo, chukua namba hiyo hapo, chukua wapigie au nenda. Na unavyoona huku organization ndio hii, kuna watoto huku chini wa shule hawa huku. Hii Tanzania ipo. Wanachotaka wewe nenda ofisini kwao ukawaombe, nataka niende nikavolunteer. Hii hapa ndo email yao, kama utaweza kuwatumia email, kama utaweza kuwapigia namba Facebook hiyo. Sasa hii ndo information ambayo nimewapa leo. Kama unawishi kwenda Agosti, ipo programu Januari mwakani, nenda kwenye hii ofisi ambayo unaiangalia hapa kwenye skrini yako unaonionea, chukua mawasiliano, chukua hatua, uende ukajaribu kwamba kawaambie nataka nikavolunteer. Si kama tu lazima uende Denmark, kama unataka Marekani, wapi wapi, chagua nchi yoyote hapo, waombe kwamba mi nataka kuvolunteer. Wao watawasiliana na wao watawatuma kama organization watawasendi mwende kule. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike kwa information nyingi ambazo nitaenda kuzitoa zitakazo kusaidia.